Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Super Diego Nixon Bon kwa mara nyingine tena leo nikiwa na machampioni kwenye meza ya machampioni. Leo meza yetu ya kibingwa ikiwa ni Jumanne na mapema kabisa tunaenda kupitia yale ambayo yamejiri kwenye magazeti yetu siku hii ya leo, na tukiangazia zaidi habari zile za kimichezo ambazo zimezidi kushika kasi kunako magazeti ya kimichezo ndani ya nchi. Na kwa kuanza tu tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, leo hii tunalo gazeti la Mwana Sport likiwa na picha kubwa inayomuonyesha mkurugenzi mtendaji CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Bibie Barbara Gonzalez, huku kichwa kilikuwa kinasomeka dili jipya Simba, unyama sana, ya saini mkataba wa kihistoria vigogo wa tamba, Okra aionya Yanga, Fili apewa kazi maalum. Yes, kutoka Ismailia ambapo wanaendelea na kambi yao wakiwa wako kwenye pre-season kujiandaa kwa misimu inayofuata ki mashindano kwa maana ya michuano ya ndani, alikadhalika michuano ya kimataifa barani Afrika. Ikumbuke tu kwamba Simba wana uwakilishi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yes, kwa chini tunaona picha ya kocha anayehudumu ndani ya kikosi cha wananchi Nasreddine Nabi Profesa, kichwa kikisomeka mitego mipya ya Nabi, Yanga ya msubiri Manzoki, ya suka safu ya kibabe. Young Africans wakiwa wanaendelea na kambi yao walioikita huko Avic Town kujiweka sawa tayari kwa msimu unaofuata. Na ikumbuke tu kwamba wakili msomi striker huyo mshambuliaji machachari Bernard Morrison hatimaye amejiunga rasmi na kikosi cha wananchi, na hapo jana aliweza kufanya mazoezi yake kwa mara ya kwanza akiwa na uzi wa kijani na manjano akiwatumikia wananchi. Gazeti la Sport Extra Jumanne ya leo lina picha kubwa inayowaonyesha viongozi wa Simba, alikadhalika viongozi wa kampuni walioingia nayo udhamini kwa maana ya MBet, huku kichwa kikisomeka Simba inanukia fedha, ya saini mkataba wa kufuru, yaipiga bao la mwaka Yanga, huku takwimu zikiwa zinaonyesha mchanganuo wa mkataba wao wa zile bilioni 26.1 ambazo wameingia nazo mkataba Simba pamoja na MBet. Bilioni 4.7 itakuwa ni kwenye msimu wa kwanza, huku bilioni 4.9 ikiwa ni msimu wa pili, na msimu wa tatu itakuwa ni bilioni 5.2, alikadhalika bilioni 5.5 msimu wa nne, na msimu wa tano utakuwa na bilioni 5.8. Huo ni mkataba wa MBet walioingia nao Simba kwenye udhamini wao kuelekea misimu inayofuata. Kagere Mugalu wampa kigugumizi bosi Simba, Bangala aikamua Yanga mamilioni. Kumbuka kwamba Yannick Bangala mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu uliomalizika ameweza kuongeza mkataba na wananchi wa Jangwani hawa, yeye pamoja na Shabani Jumaa kuendelea kuitumikia klabu hiyo mpaka 2024. Yanga mambo beauty beauty ya mshusha Manzoki da ya lamba dili lingine nono, wananchi wamaliza tiketi kwa saa moja. Tiketi hizi zikiwa zinanukuliwa kuwa ni zile za kwenda kuishuhudia tamasha, kwenda kushuhudia tamasha la kihistoria sikukuu yao wananchi, ambayo itakuwa ndani ya wiki hii ya wananchi ambayo imeanza rasmi hapo jana, na timu ya Ayoma TV tulikuwa mubashara kukuletea matangazo haya ambayo yalikuwa yana Elekea kwenye uzinduzi wa siku wiki ya wananchi rasmi kuelekea kwenye kilele chake tarehe 6 Agosti mwaka huu 2022, ambapo tunaenda kushuhudia Young Africans wakikaribisha Vipers United kutoka Uganda kwenye mchezo ule wa kirafiki kwenye kilele cha wiki ya mwananchi ikitambulika kama siku ya wananchi. Kwa leo hii tukimalizia na gazeti la Wananchi lenye picha inayosomeka mastaa Yanga waitaka Simba, Yanga yamleta Manzoki Bongo, Yanga yapata dili jingine CRDB wa mwaga mzigo Jangwani, BM3 ndani ya nyumba aibuka na kumaliza kabisa utata Yanga, Engineer Hersi amtambulisha rasmi aise. Huku picha zilikuwa zinamuonyesha MORRISON akiitikia shangwe za mashabiki alipotua mazoezini ya Victown, nyingine ikimuonyesha MORRISON akianza kazi rasmi maji wataita mma. GSM yazuia dili la Nabi Uarabuni. Picha nyingine ikimuonyesha MORRISON akikumbatiana na kocha wa magolikipa aliyewahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba, alikadhalika akiwa na rais wa timu ya wananchi Engineer Hersi Said. Kipa Diarra akimshangaa MORRISON aliyekumbatiwa na kocha wa makipa kipa. Picha zikimuonyesha MORRISON akiwa kwenye matukio tofauti tofauti siku ya jana ambapo alianza rasmi kuitumikia timu ya wananchi kwa maana ya kufanya nao mazoezi ya pamoja, na inatazamiwa kwenda kuonekana Agosti 6 kunako kilele cha ile wiki ya wananchi, kwa maana ya siku ya wananchi ambayo timu ya Ayoma TV tumedhamiria kufanya makubwa kukuletea matangazo hayo mubashara, na hakika utaweza kufurahia ile burudani safi kabisa ambayo wananchi wanaenda kutupatia kupitia televisheni yako pendwa kabisa ya Ayoma TV, tukipatikana kama Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ulikuwa nami Super Diego Champion kwenye meza ya mabingwa leo hii Jumanne tulivu kabisa, tumeweza kupitia magazeti yetu na hicho ndicho ambacho tumekuletea siku hii ya leo. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.